Wizara ya Afya imetoa rasmi orodha ya huduma 36 za matibabu maalum ambazo zitakazolipiwa na mfuko wa bima ya afya ya kijamii SHA.
Na waziri wa afya Aden Duale amesema kwamba hatua hiyo inalenga kuwawezesha Wakenya kupata matibabu ya maradhi ambayo hayawezi kutibiwa humu nchini nje ya nchi.
Na hatua hiyo pia inalenga kuwapunguzia mzigo wa kifedha wagonjwa.
Lakini kama anavyoripoti Emily Chebet ni kwamba japo ni afueni, bado wagonjwa wanalalamika kwamba fedha zinazolipwa na SHA hazitoshi.
Kusimamishwa kwa muda kwa safari za kimatibabu nje ya nchi chini ya bima ya afya ya kijamii kuliwaacha wengi na mahangaiko. Sababu ya mwana wao ambaye anaugua ugonjwa wa moyo. Baada ya safari za mara kwa mara katika hospitali kadhaa humu nchini, Blessings Bosibori anahitaji upasuaji nchini India.
Huko Eldoret alienda akafanyiwa echo, wakampima echo wakapata majibu, wakaniambia pulmonary artery imejifunga na sehemu nyingine ako na shimo, nataka atibiwe.
Ingawa Wizara ya Afya imetoa mwongozo wa matibabu ughaibuni na huduma zinazogharamiwa na SHA, familia hii bado iko katika njia panda.
Daktari mwingine aliniambia nimpeleke huyu mtoto Tenwek. Nikapeleka huyu mtoto Tenwek. Kwa Tenwek wakaenda wakampima echo, na wao wakapata majibu kama ile ya Eldoret. Na wao wakaniambia hawawezi kwa maana huyu mtoto ni mdogo, ako less than 5 years. Wakanituma nimpeleke India.
Wakati tuliambiwa mtoto anataka kwenda India, tukawauliza huyu mtoto anatakiwa pesa ngapi? Tukaambiwa huyu mtoto anatakikana akuwe na milioni 2. Saa tuliambiwa itatusaidia na pesa 400,000. Tukarudi nyumbani, tukakaa, tukafanya mchango, tulipatiwa pesa 100,000.
Familia nyingine eneo la Bonchari katika kaunti ya Kisii yenye watoto wawili wenye ugonjwa wa saratani ya damu pia wanapitia uzito kugharamia matibabu. Mmoja wao anahitaji kupandikizwa uboyo na ingawaje ni mojawapo ya huduma zinazogharamiwa na SHA, bado wanalemewa.
Wakanipa quotation which was up to 38,700 US dollars, which is about 4.8 million Kenyan shilling. Nikasema hii sitaweza.
Kulingana na Waziri Duale, sharti hospitali itakayokubaliwa na SHA iwe imesajiliwa katika nchi hiyo na kutambuliwa na wadhibiti wa hospitali humu nchini. Hatua hizo inalenga kupunguza ulaghai. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.